Na wiki ya mwananchi itaanza rasmi tarehe 1 Agosti na kilele chake ni tarehe 6 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kutakuwa na mambo mengi, tutaendelea kuwatangazia. Tunacheza na nani? Tunacheza na mabingwa wenzetu. Tutawatajia bingwa wa nchi gani. Yaani Yanga haiwezi kucheza kwenye jambo kubwa kama lile ya timu ambayo sio bingwa. Lazima ucheze na bingwa mwenzio. Yaani mabingwa kwa mabingwa. Tutacheza mabingwa tarehe 6. Tutawatajia bingwa wa nchi gani na ni club gani. Tutakuja jambo kubwa sana. Wiki ya mwananchi ya safari ni kabali. Tutakuja kutambulisha wachezaji wetu na benchi la ufundi, na mnajua tuna wachezaji kweli. Pengine labda inaweza ikawa wiki bora zaidi ya mwananchi kwa kufanyika na ni tamasha bora zaidi la kisport kwa kufanyika Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo tumejiandaa, tumejipanga.
Kuelekea katika tamasha la wiki ya mwananchi, tumeahidiwa kuwa litakuwa la tofauti na pengine litakuwa kubwa zaidi kuwahi kutokea katika matamasha yote ambayo yamefanyika ndani ya wiki ya mwananchi, na litaanza tarehe 1, kilele chake ni tarehe 6 katika dimba la Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Shughuli yote inaishia pale, na atacheza mechi ya kimataifa, na si tu kucheza mechi ya kimataifa ya kirafiki kwenye mchezo, kwenye siku hiyo ya kusherehekea, bali ni kucheza na mabingwa wenzao.
Unajua hii wiki ya mwananchi kwa lazima tutakuwa ni tofauti, kwa sababu Yanga watakuwa wanaingia na vitu vingi sana kwenye kusherehekea hiyo tukio. Wanaingia wakiwa mabingwa wa ligi, wanaingia wakiwa mabingwa wa Azam Sports Federation, wanaingia wakiwa sio tu mabingwa wa ligi bali wamemaliza pasi na kupoteza mchezo wote ule. Wanaingia wakiwa ndio timu ambayo imekuwa bora kwa maana ya wamefanikiwa zaidi katika kutengeneza kikosi. Wanaingia wakiwa wana wachezaji wapya wazuri ambao wanaamini wanaweza kuwafanyia kitu kikubwa sana msimu unaokuja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanaenda kuingia navyo, na msukumo mkubwa pia upo kwa mashabiki. Yaani mashabiki kama waliwahi kuipenda timu yao huko nyuma ikiwa haijawapa chochote, what if sasa hivi ambapo Yanga ni mabingwa. Kwa hiyo mi naona hayo ndio maeneo ambayo yanaenda kufanya litakuwa tamasha kubwa na hata kujitokeza. Yaani inawezekana Yanga hata wasitumie nguvu kubwa sana kwa kuwaita mashabiki, kwa maana sijui ya kutakuwa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi wajikite kwenye kutengeneza upekee wa tukio. Walifanikiwa kipindi kile, nafikiri ambayo walikuwepo akaperform Harmonize ndo alikuwa kama msanii mkubwa katika tukio lile, na lililopita aliperform Koffi, ndio hivyo.
Koffi Olomide.
Na safari hii pia
Manara alituambia Diamond
kutakuwa kuna, alisema yupo kwenye mchakato wa kumshawishi, yupo kwenye mchakato wa kumshawishi.
alisema lazima Diamond atubuize.
Kwa hiyo so unaweza ukaweka ulazima lakini akashindwa kufanikisha.
Jamani.
Unaweza ukalazimisha kitu na kikashindikana.
Ndio maana nimesema Manara alisema, sio Yanga wamesema.
Ndio nakwambia hivi.
Akisema Yanga maana yake ndio official.
Ndio nakwambia hivi, yeye yupo kwenye mchakato wa kumshawishi swaiba wake. Na hata alimpongeza pia baada ya Yanga kuwa mabingwa. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea, lakini mimi naamini tamasha hilo kuwa bora kwa sababu ya yale ambayo Yanga wamefanya. Hata mauzo ya jezi ya Yanga nafikiri msimu unaokuja yatakuwa makubwa sana kwa sababu ya mafanikio ambayo wamepata. Muda mwingine mashabiki huwa wanasubiri kuona timu yao inapata nini ili waweze kujitokeza zaidi.